Ni saa 6 kasoro dakika 18 na saa 6:30 itatakiwa nimalize. Nimesikia msukumo huu kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, nirudie lile somo nililofundisha siku ya Ijumaa. Somo nililofundisha na ndilo ninalikazia siku hii ya leo. Kichwa cha somo kinasema tuenende katika Roho. Makanisa ni mengi, lakini kanisa letu la Pentekoste linampa kipaumbele Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunampa kipaumbele na kumsikiliza. Roho Mtakatifu anasema nini? Roho Mtakatifu anashuhudia nini? Roho Mtakatifu anasema nini katika maisha yako? Bila kumpa kipaumbele Roho Mtakatifu ndani ya kanisa tunatembelewa na watu wengi. Wengine ni Wakristo wazuri, wengine ni maagent, ni roho kabisa inakuwepo ndani yake na inatenda kazi ndani yake. Bila kuwa na macho ya kiroho, bila kuwa na macho ya kiroho unaweza ukamwagiwa upupu. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu yeye hufichua. Roho Mtakatifu ni inspector, anakagua nani amekuja kwa ibada na kwa shabaha yake ipi. Mwingine anakuja kwenye ibada, shabaha yake si kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Shabaha yake ni kumsaidia. Shabaha yake ni kumtesa mtu fulani. Shabaha yake ni kumwangalia mtu fulani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaangalia, na mtu wa namna hii akimwona asili wake, basi yeye hushughulika, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yeye hufichua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimpa kipaumbele Roho Mtakatifu, tutaziona baraka za Mungu katika maisha yetu. Tutamwona Mungu anatembea pamoja nasi. Tukimpa kipaumbele Roho Mtakatifu, watatuma majini yakiingia yatatoroka. Watatuma uchawi, tutaukemea utaondoka. Maana Roho Mtakatifu ndiye aonaye. Wengine wanaingia na vitu vyao ndani ya kanisa, wengine wanaingia na matunguli yao, wengine wanaingia na tamaduni zao. Bila kumpa kipaumbele Roho Mtakatifu, mtaabudu na majini mahali hapa, mtaabudu na mizimu mahali hapa, mtaabudu na wachawi mahali hapa, mtaabudu na watu wabaya mahali hapa. Lakini mkimpa kipaumbele Roho Mtakatifu, yeye atamfichua hapo hapo alipo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni kama rada ionaye. Tupo katika ibada, rada inatembea. Rada inapotembea na inachunguza moyo wa mtu. Lile kusudio alilolikusudia lisipotimia, ibada ya mtu yule inaharibika. Nilishuhudia siku ya Ijumaa kwamba kuna agenti wa shetani aliingia kanisani. Alipoingia kanisani, alikaa kiti fulani, alitulia sehemu ile, lakini nguvu ya Mungu ikamfichua mahali alipo pale pale, akadondoka chini. Ni kwa nini? Roho ya kuzimu inapoingia Shabaha yake ni uharibifu, shabaha yake ni mauti, shabaha yake ni uharibifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu achunguzaye anaikemea ile roho, na akiikemea ile roho, na yule mtu akiamua kuokoka, roho ile haitamrudia tena. Hata kama ni mchawi, hautarudi tena. Ndio maana Biblia inasema tuenende katika Roho, na tukienenda katika Roho, mapenzi ya Roho Mtakatifu yaonekane. Msomaji wangu, shika Biblia, soma Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza na 8 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Tarudia. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuzifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tuenenda katikati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Sisi tulihesabiwa wafu kwa sababu tulitengwa na Mungu, kwa sababu tulienenda katika ulimwengu wa giza. Lakini kwa neema ya Mungu tunaenenda katika Roho, na tukienenda katika Roho, hila na mapito yote Bwana yeye hutufunulia. Tukienenda katika Roho, mapenzi ya Mungu yanaonekana kwetu. Ndiyo maana nasema pale, hata sisi tunalindwa katika nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu pekee zinatulinda. Na tukisimama katika kweli ya Mungu, Mungu yeye atatutetea, Mungu yeye atatupigania, Mungu yeye atatushindia. Lakini tukijua kuenenda katika Roho, Wakristo leo wengi wameshindwa kumpa kipaumbele Kristo, kumpa kipaumbele Roho Mtakatifu, tunakwenda ndivyo sivyo. Mungu na mbio, mara kwa waganga, mara kanisani, watu wamekuwa wenye kuchanganya. Lakini Roho Mtakatifu aliye hapa anapenda kukuonya ya kwamba ni heri ukatembea katika Roho na ukaenenda katika Roho, maana hujui siku, hujui dakika, hujui sekunde ngapi zilizobakia kwako. Unaweza ukapotelea mwishoni, ulianza vizuri ukamaliza vibaya. Mungu atusaidie sana. Na tukienenda katika Roho, tunamfuata Roho Mtakatifu kama vile wana wa Israeli walivyoongozwa na nguzo ya moto. Walipoguzwa, waliposimama walitulia, ilipotembea walitembea. Nawe inakulazimu uongozwe katika Roho.
Imetikisika sana. Bwana Yesu atusaidie. Mpe kipaumbele Roho Mtakatifu. Kutoka 13 mstari wa 21, 22, Biblia inasemaje?
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na 22, neno la Bwana linasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele yao watu.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Bwana naye aliwatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo iliyokuwa na moto, iliyokuwa inawaka moto. Ile nuru ilikuwa inawaangazia. Nasi kanisa la leo, Roho Mtakatifu akitutangulia, Roho Mtakatifu akituongoza, hatutakuwa na malumbano wala majungu, maana taa itakuwa inawaka, taa itatuongoza. Ukitembea katika Roho, mapenzi ya Mungu yataonekana kwako, maana wewe unaongozwa katika Roho. Utajua mgeni akutembeleaye, utajua ni nani aliyeingia kwako, ni nani aliyeingia katika nyumba hii. Bwana Yesu atusaidie. Nilishuhudia kwamba kabla tujaweka malumalu kulikuwa kuna rafu mahali hapa. Mama mmoja akaingia katika mlango ule mkubwa, mlango ule pale. Alipoingia kwa kasi anakuja madhabahuni. Sijui kwenye madhabahu alitaka kuweka nini. Na mimi Roho Bwana akanitoa mapema nyumbani, nikaja nikalala kwenye pembe ile pale. Na akijua kuna mtu, milango iko wazi. Yule mtu anakuja, usingizi mimi ukanitoka, nilikuwa nimesinzia. Ghafla ninamwona mtu anakuja. Alipofika mahali hapa akasimama. Akasema fulani yuko mahali hapa. Nikasema toka, nikamwambia kwanza hayupo, niko mimi. Akarudi nyuma hivi. Nikajua huyu si wa kawaida. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, ondoka mahali hapa. Roho Mtakatifu. Na si hivyo tu, ukitembea katika Roho, Bwana akasema tangulia wahi kanisani. Nafika mahali hapa katika ulimwengu wa roho, nimemkabidhi mtu madhabahu anafundisha. Kama ilivyo kawaida yangu, si mchoyo wa madhabahu. Yule mtu alipokuwa anafundisha, amejaa madhabahuni, amejaa anafundisha. Roho Bwana akaniambia huyo sio mtu wa kawaida. Nikasikia ninakemea kwa jina la Yesu. Yule mtu akawa mfupi. Kwa jina la Yesu akaacha kuonekana. Kwa jina la Yesu akapotea, akawa nyoka, akatokea mlango huo. Bila kutembea katika Roho, bila kuenenda katika Roho, hutakuwa na macho ya kiroho yaonayo, hutakuwa na macho ya kiroho yatambuayo. Mwingine akanishuhudia, mama mmoja anakuja kuomba chumvi, anasema naomba ile dawa ya mboga ili nikapate kuwekea watoto wangu. Kumbe amefanya mguu namna hii, anaomba kwa mguu. Yule mama alikuwa na macho ya kiroho, akasema kwa nini anaombea mguu? Kumbe ni ninja mrukaji. Bila kuwa na macho ya kiroho, angempa nadhania anampa kwa mkono, kumbe anampa kwa miguu. Macho ya kiroho ni ya muhimu. Roho Mtakatifu ukimpa kipaumbele ni ya muhimu. Yamkini jana umechezewa kwa sababu una macho ya kiroho, unaamka umechoka kabisa, maungo yako hayaeleweki, kumbe ni nguru mbili anakuchezea. Mwambie Bwana akupe macho ya kiroho, utembee katika roho. Shetani anajua wakati wake uliobakia ni mchache. Hajali ni kwenye nyumba za ibada, hajali watu hawa wanamtafuta Mungu, yeye akiingia anarusha uvumba wake. Una mimba yako, kujifungua inakuwa mtihani, maana yule nguru mbili amekufunga, au mimba yako inaporomoka. Wamo ndani ya Roho nijue na kutambua wana wa Israeli waliongozwa na nguzo ya moto na walitembea katika hilo, na Mungu alionekana katika maisha yao. Macho ya kiroho, ukienenda katika roho, Bwana atakufunulia mambo magumu. Nikaonyeshwa ndani ya kanisa. Ninarudia tena ushuhuda huu. Napiga deki ndani ya kanisa, nafagia ndani ya kanisa. Nilipokuwa nafagia, kumbe hapa mabaki ya chakula yamedondoka. Naanza kukokota, mifupa imeng'ang'ania kwenye simiti. Kila nikitoa haitaki kutoka. Nikaumia moyoni mwangu, ni kwa nini hayataki kutoka? Bwana akaniambia, unajifunza nini? Ndivyo ilivyo katika kanisa. Kuna wacha Mungu na wasio wacha Mungu, na wametulia wanajiita sisi ni wazawa, wametulia wanajiita wenyewe majina mazuri, lakini ndani ya mioyo yao wamekufa na wala wako salama kabisa. Wanatembea na nguvu za giza, wanatembea na uchawi viunoni mwao. Hao nao wanaingia kanisani wakiona ni sehemu ya kujificha, lakini Roho Bwana onaye anakwambia tengeneza, achana na tabia hiyo. Tukitembea katika Roho, tukienenda katika Roho, wale wote wanaokuja kujificha ndani ya kanisa wanaona duniani watachomwa moto, duniani watadhalilishwa. Tusimame katika Roho, Bwana atawabadilisha. Uchawi wao utakufa, matunguli yao yatakufa. Wakiroga Bwana atalogoloa, wakipiga Bwana atapangua. Maana unatembea katika Roho, utaona magonjwa ya kimisri kwako. Maana kanisa likiwa na macho, manabii watasimama na kusema, sikilizeni wanangu, kuna mtu ameingia hapa sio wa kawaida, yuko hivi na vile, apite mbele aombe msaada. Lakini manabii wa sasa wametulia kimya, wala hizo karama na huduma hizo hazitendi kazi. Ndio maana wanaingia watu hata ambao si wa lazima kuingia kanisa kumwabudu katika Roho. Lengo ni uharibifu. Mungu atusaidie sana. Kutoka 15 mstari wa 13. 15:13 Biblia inasemaje?
Biblia inasema Kutoka 15 mstari wa 13, anasema wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliyewakomboa. Kila aliyekombolewa na Kristo, yeye utii ushauri wa Roho Mtakatifu. Kila aliyekombolewa. Tunawapeleka watu sala ya toba, lakini matunguli na mapembe yao hawachomi. Yaani tangu nimeokoka ni mdede tu ndio nilichoma pembe la kishirikina, na pembe lile lilikuwa ni baya sana. Sijawahi kuona pembe lina macho ya ng'ombe. Bwana yule akaniambia ameshakufa. Baada ya kulichoma lile pembe, yeye tumbo lilifura kama lile lijicho lilivyokuwa linatoka, naye akafariki. Ninakushuhudia ilikuwaje. Yule bwana akasema, nimechoka, sasa ninaleta uchawi huu, mchungaji utaweza kuuchoma? Nikasema kaulete. Nilikuwa kwenye maombi, alipoleta uchawi ule nikamwagia petroli, tukafunika na nani fulani hivi, choma lile pembe likawa linacheza cheza mle ndani, cheza cheza, akasema moyo unapasuka, moyo unapasuka na kufa. Na kweli lile dudu likamua, inawezekana na yeye aliua wengi, lakini mwili wake umekufa, roho yake kaisalimisha. Lakini leo hii watu wanaokoka, mapembe yao yapo ndani, vizimba vyao vimo ndani, mairizi yao yamo ndani, hawataki kuyachoma na kuyateketeza. Roho Bwana anakuambia wewe unachokitunza hicho kitakuja kukuua siku moja. Ni heri ukakileta tukakiangamiza. Ndiyo maana kinasumbua familia yako, hawalali usingizi. Huo ni uchawi kamili, unatembea ndani ya nyumba yako. Miungu wawili hawawezi wakakaa sehemu moja. Kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wako, salimisha uchawi wako.
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kila aliyekombolewa na Kristo, yeye hutii ushauri na kumrudia Mungu aliye hai. Maana yeye anasema walio wangu na wajua tangu wakiwa katika tumboni mwa mama yao. Bwana na makusudi urejee sasa. Bwana na makusudi uje kwa Kristo. Yeye ni Mungu. Hesabu 10, Hesabu sura ya 10, anzia mstari wa 33 hadi 36.
Kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 33 anasema, basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku 3, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Na wingu la Bwana lilikuwa juu yao mchana hapo waliposafiri kwenda mbele kutoka kambini. Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako watawanyike na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao. Tena hapo liliposimama akasema, e Bwana, uwarudie maelfu 10 ya maelfu ya Israeli.
Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukitembea katika Roho, Biblia inasema mtumishi wa Bwana alikuwa katika Roho, akasema, e Bwana inuka kwa mara nyingine. Roho Bwana fufuke ndani yako kwa mara nyingine. Roho Bwana kutangulie kwa mara nyingine. Roho Bwana kufunulie siri ya adui yako anayekuja kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine uone wokovu wa Bwana. Kwa mara nyingine utembee na Mungu. Mwisho wa Samsoni ulikuwa ni mzuri. Wafilisti walipomkamata, Wafilisti wakampa sage ngano, Wafilisti walimtesa, lakini kwa mara nyingine nywele zake zikaanza kukua bila kujua wale Wafilisti. Nywele zake zilipokuwa, akainuka kwa mara nyingine katika upya wa kawaida, katika upya mwingine. Wale maadui zake walikufa wengi zaidi ya wale alipokuwa hai. Ukisimama katika Roho, maadui zako wanakwenda kuangamia. Ukisimama katika Roho, Bwana anakwenda kubadilisha historia yako. Ukisimama katika Roho, unakwenda kumwona upya Mungu aliye hai. Ukisimama katika Roho, Bwana anakwenda kukupa macho ya kiroho. Yule unayecheka naye, unafurahia naye, ni adui yako. Mamba akitaka kupata windo lazima tabasamu, lazima kuvute. Shoga vipi? Shoga nini? Rafiki yangu hivi na vile. Huyo ni adui na koboko. Bwana kupe macho ya kiroho kumtambua. Wengi waliwasogeza wakaibiwa waume zao. Wengi waliwasogeza wakaenda wakafanyiwa vitu vibaya. Macho ya kiroho ni ya muhimu. Ukitembea katika Roho utatambua mengi, utaelewa mengi, maana sikio itafunguka, utaelewa na kujua ni kipi kinachokusibu. Biblia inasema basi wakasafiri kutoka mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la Bwana liliwatangulia. Tembea katika Roho na Bwana atakufikisha salama katika safari yako ya kwenda mbinguni. Bila kutembea katika Roho, ukiingia kwenye changamoto utawavuruga na wengine. Ukiingia kwenye jaribu utawalaumu wengine. Na leo nimefuatilia nyimbo zote ni za kuonya, zote zilizoimbwa ni za kuonya, zingine za kuwatia moyo wanayepita kwenye magumu na majaribu. Mwingine akipita kwenye jaribu hanapiga baragumu, hana laumu, hana laani. Hilo ni pito lako. Na kama ni pito lako, Bwana amesema atakutengenezea njia kutokea. Kabla njia haijatengenezwa, mwambie Bwana, nipe macho ya kiroho nijue kutoka na kuingia. Bwana atakupa siri ya jaribu hilo. Yamkini jaribu linakwenda kukuinua, yamkini jaribu linakwenda kukutia nguvu, yamkini jaribu linakwenda kukubariki. Mwambie Bwana, nipe siri ya jaribu hili, naomba macho ya kiroho. Kwa nini Wengine? Kwa nini uhangaike na wengine? Manung'uniko yanajaa ndani ya watu, hawaji kuniona. Wewe ulienda kumuona nani? Hata kuna umoja wa kina mama uendi. Lawama zimejaa moyoni mwako na utamaliza vibaya kwa ajili ya lawama. Simama kwa miguu yako, tembea na Mungu wako aliyekuokoa, huyo tu mnyanyulie macho. Waje kukuona wasije kukuona, mwangalie aliyekuita. Kwa nini unataka kuvunjika moyo? Hizi ni nyakati za jioni, ni nyakati za hatari. Shetani anajua wakati wake uliobakia ni mchache, naye anashusha kombola la kusengenyana, kombola la kukikopa deni ulipi, ili akupoteze tu, kombola la magonjwa, makombola yanarushwa. Ukiwa na macho ya kiroho, Bwana atakusaidia na hayo yote. Warumi 8:14, Biblia inasemaje? Warumi sura ya 8 mstari wa 14.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo kwa Warumi anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiye wana wa Mungu, hao ndiye watoto wa Mungu, hao ndiye Mungu anawaita rafiki zake. Wewe fikiria, mtu anakwambia mtoe mwanao tena sadaka ya kuteketezwa, kama si wa rohoni, sidhani kama utakubali. Roho wa Mungu anakwambia toa. Halafu leo nilifurahi sana, mtu mmoja akaniletea kikumi, lakini kuni njozi. Kikumi kile kilikuwa ni hela nyingi kweli, si kwa 10,000, 20,000, sijui milioni nyingi zile pesa. Nilipozikamata, jamaa kapiga hatua mbili akaja kuninyang'anya. Aliponinyang'anya nikasema, wewe shetani, chukua cha kwako, vya kwangu niachie, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Macho ya kiroho, macho ya kiroho yanafanya utambue. Macho ya kiroho yanafanya ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Ndiyo maana Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Kristo, hao ndiye wana wa Mungu. Tembea katika Roho Mtakatifu, na pia tafuta utaratibu wa Roho Mtakatifu ili utembee katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu apewe sifa. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari mmoja wa 16.
Kitabu cha Timotheo sura ya 2
Sura ya 3 mstari wa 16.
anasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Biblia inasema kila andiko la Bwana ni pumzi ya Mungu, lafaa kuonya, lafaa kuelekeza, lafaa kufundisha. Kwa hiyo neno la Mungu limekuja kwako asubuhi ya leo likiwa na maana moja: tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo ya sirini mwako. Watu wamekuwa na siri nyingi katika mioyo yao. Hapa tulipo kuna watu wana michepuko yao. Hapa tulipo kuna watu wana mambo ya siri, tena wanafanya dhambi zao kwa siri, tena wanasema hii ni siri, naomba mtu yote asijue. Lakini Roho wa Mungu alikuona hata ulipofunga siri hiyo. Tengeneza mambo yako. Roho Bwana anajua michepuko yako, ndiyo maana umeng'ang'ania biashara ya usiku, ndiyo maana umeng'ang'ania.
Yako. Kama wewe ni msafiri mwenda mbinguni, uwe baba, uwe mama, uwe binti. Narudia tena kwa mabinti sasa hivi wamekuwa achana nao, hawatulii, na wakianza kuchepuka, yani hawana utii hata kwa wazazi wao, wanajibishana kama mtu na mke mwenzake. Kiburi cha uzima kimekaa ndani yake, kosa ameshajua wanaume. Tengeneza mambo yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Roho Bwana anasema tengeneza, utamaliza vibaya. Ulianza vizuri, ulikuwa unaimba vizuri, ulitoa unabii vizuri, ulitembea kwenye maombi vizuri, lakini unakwenda kumaliza vibaya. Tengeneza mambo yako. Mwanzo 12 mstari ule wa 13.
Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 13, anasema tafadhali,
Anzia 1 mpaka 3, 12 1 mpaka 3.
anasema Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, toka wewe katika jamaa zako, nami Mungu nitakubariki, nitakuinua, nitakutia nguvu. Kumbe ukienenda katika Roho Mtakatifu, inatakiwa uwe mtii wa Roho Mtakatifu. Bwana amesema na wewe kwa mengi. Bwana amesema na wewe kwa mapana. Anakuambia toka wewe, achana na tabia hiyo. Toka wewe, tembea pamoja nami. Biblia inasema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, toka wewe katika jamaa zako, nami Mungu nitakubariki. Unapotii sauti ya Bwana Mungu wako kutenda, kubali maonyo, ndipo Mungu atakuwa pamoja nawe. Kubali kuonywa, hata kama msumari unaumiza, hata kama sindano inaumiza, lakini kubali nesi aingize, apulize ile dawa yake, upokee uzima na malaria yatoke. Nami nakwambia jioni ya leo, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Tengeneza, achana na tabia hiyo. Tengeneza, achana na kiburi.